Yes, Captain Abdallah Mfuko, hongera kwa msimu. Msimu umetamatika, mmekuwa na mchezo bora sana. Wengi wamesema pengine mngecheza hivi msimu huu huenda Kagera Sugar angesalia katika ligi kuu. Kipi kilikuwa cha tofauti ambacho mmekiona kimewafanya muwe katika kiwango bora katika mchezo wa leo?
Kwanza tunashukuru mechi ilikuwa nzuri, lakini sisi kwa upande wetu kwamba kucheza hivi, hii ni kawaida yetu. Sisi hatuna mechi ya kuchagua kwamba labda tutacheza hivi, lakini kwenye mechi ya leo tulikuja na mpango wetu ambao sisi plan yetu ilikuwa ni kupata matokeo, kwa sababu ligi imeisha, sisi tumeteremka daraja, lakini huu ni mpira. Kuna wachezaji wengine wanaangaliwa, timu yetu pia bado ina nafasi, yani kwamba tukibaki hapa tunaweza tukabaki vizuri tukapandisha timu, lakini kusema kwamba labda tumepania mechi au vipi, ni maelekezo tu ya walimu, hamna shida nyingine zaidi ya hiyo.
Mkataba wako umemalizika katika klabu ya Kagera Sugar. Mfuko yuko huru sasa hivi, vilabu vingi viko wazi kufanya mazungumzo na wewe. Pengine tuambie wewe unawaza nini, na pengine ungetamani safari yako inayofuata baada ya Kagera Sugar iwe wapi? Kwa kiwango ulichonacho ni ajabu sana kumuona Mfuko anacheza championship.
Kweli ofa zipo nyingi, lakini bado kwa sababu mimi nipo na management, si ndio? Kuna watu bado kuna vitu wanavifuatilia. Nachokiangalia mimi ni sehemu nzuri ya kwenda kucheza mpira kwa utulivu. Sio kwamba nitakurupuka kwa sababu mpira nimeshacheza na miaka kama 4 5 kwenye mpira, kwa hiyo naelewa ni timu ipi nikipata inaweza nikatulia nikacheza mpira vizuri, lakini ofa zipo, bado kuna mazungumzo yanaendelea.
Kuna mabadiliko gani hasa umeyaona chini ya Juma Kaseja tangu alivyochukua timu mpaka leo hii timu inashuka daraja, na pengine ikitokea anaendelea na timu championship, nini hasa ungependa kumwasa kama kocha mkuu wa Kagera Sugar?
Juma katubadilisha, kaleta kitu kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia kilichotokea ni kuchelewa kuja kwake. Amekuja tumebakisha mechi 7, lakini kulikuwa na ugumu bado, kulikuwa na mechi, big mechi, zile mechi ambazo tumezicheza zilikuwa ni ngumu upande wetu, lakini kwa upande wake yeye kama kocha amekuja na kitu kizuri. Akiendelea hivi na akibaki na timu hii, naamini itarudi ligi kuu.
Mimi nikushukuru sana. Zile tetesi sitozitaja hapa nilizonazo, au ni ruksa?
Ndio, haina shida ndugu yangu. Hamna, sio ruksa.
Sio ruksa. Kila la heri kuelekea msimu ujao.
Ngoja tumalize. Haina shida ndugu yangu.
Asante sana.
Tupo pamoja.
Shukran sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.